Namshukuru Mungu kwa kweli, siku ya leo Jumatatu tumekuja hapa katika hospitali ya Sinza Palestina ambako tumekuja kuchangia mashine ama kifaa cha kumsaidia mtoto mchanga kinachoitwa baby warmer. Ni kitanda maalum ambacho kazi yake kubwa ni kumpatia joto mtoto mchanga. Jicho letu hasa limeangalia mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati katika hospitali hii ni katika kupunguza tu idadi ya watoto ambao wanapewa rufaa kwenda maeneo mengine kwa ajili ya kupata huduma. Tunafahamu kwamba serikali ina jitihada kubwa sana za kuhakikisha mama anapata mtoto salama hata kama mtoto atazaliwa kabla ya wakati. Ndio maana kuna huduma ya kangaroo, yani ngozi kwa ngozi kwa ajili ya kumlea mtoto huyu. Lakini pia mtoto huyu ambaye anazaliwa kabla ya wakati anahitaji kifaa cha kumpatia joto la ziada pale ambako mama anakuwa anapata changamoto zingine wakati wa uzazi ama anahitaji kupumzika na atumie huduma ya kumweka kifuani. Kwa hiyo tunawashukuru sana Elements Club kwa kushirikiana nasi, Shetta, G Nako ambao walishindwa kufika mahali hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana hata kaka yetu Dully Sykes ambaye alijumuika nasi katika kutafuta milioni 4,500,000 ambazo tumezichangia leo kwa ajili ya kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto hapa katika hospitali ya Sinza wilaya ya Kinondoni. Nawashukuru pia waandishi wa habari kwani mmekuwa na kazi kubwa sana kupeleka ujumbe huu kwa jamii. Muhimu hasa ni kuendelea kuwakumbusha tu pia wakina mama wafahamu kwamba watoto njiti wanaishi tukiwapatia mazingira bora, na sisi kama taasisi tutaendelea kuwa sehemu ya kutengeneza ama kuongeza hiyo huduma bora ama mazingira bora kwa ajili ya watoto wachanga nchini.
Sawa, msaada mliotoa una thamani gani?
Milioni 4,500,000.
Ile mashine tu peke yake ina thamani gani?
Milioni 4,300,000.
Na ina uwezo wa kutoa huduma kwa watoto wangapi?
Inaweza kumpa huduma mtoto mmoja, lakini pakiwa pana uhitaji mkubwa sana, watoto wawili pia wanalala na wanapatiwa huduma ya joto masaa 24 na zaidi, kadri vile daktari atakavyoshauri kwamba mtoto huyu labda anahitaji joto kiasi gani, labda mamake bado hajaamka. Si unajua zile safari za kumleta mtoto duniani za changamoto nyingi. Saa nyingine unaweza kujifungua lakini bado haujaamka vizuri, kwa hiyo mtoto anahitaji kukaa kwenye joto, kwa hiyo ataka kwenye kile kifaa na kuendelea tu kuboresha huduma ya afya mama na mtoto. Serikali ina changamoto nyingi, kwa hiyo sisi kama wadau wa sekta ya afya tunaendelea kuisaidia serikali kuboresha mazingira haya ya watoto wachanga.
Sisi kama Elements tulibuni kuwa na party inaitwa Party for a Cause, inayofanyika sasa hivi itakuwa mara yetu ya pili kufanya, na tumecollaborate na Doris Mollel Foundation kusaidia the community inayotu surround sisi. So hii ni mara yetu ya pili lakini ya kwanza kwa mwaka huu, na tulipokuja hapa tumeona pia mapungufu mengine hospitali inahitaji. So najua kwamba hii huu sio mwisho, tutarudi tena na tutafanya kitu kingine zaidi kusaidia. Elements ni kituo cha starehe tunaweza kusema, watu wanapiga bata nyingi, lakini tuna promote hii event wiki kabla la watu wanakuja actually kusupport. Kuna wengine wanashindwa, sawa wanapiga burudani, wanakuja to have a good time at Elements, lakini tukisema kwamba tutafanya party for a cause, tunaona kabisa kuna watu wengine wanakuja especially just kusaidia na kuona kwamba wanatuunga sisi mkono. So imewapa pia chance kwa watu wateja wetu pia kutoa msaada. So this is the way kwamba okay, umefanya kitu, mmekuja na sasa hivi ndio tumepokeza kile mlichotoa.